Okay. Amid the interview, they called Mama Rakim and this is what she had to say.
Back to your career, the acting side. Yeah?
Yeah.
Congratulations, by the way, of the return of Arizon.
Yeah. Arizo. Yes, Arizo.
Yeah, Arizo.
The return of Arizo.
Yes, Arizo.
Yeah. Yeah.
Did you play part convincing Jux to act, to join the industry, you know?
Yeah, I think I did. I told him, and he was also excited about doing it.
You did.
Yes, I told him that he has to do this, and you know,
Because to be honest, we've never seen him do that.
Of course.
and he can act. Like when, cause I've been doing meet and greets, and like everybody was saying, wow, he killed it, he killed it.
Yep.
Like I was like, wow, he can really act. Baby, I think you should go into acting. What do you think?
Yeah, first started, so yeah.
So, Jux, tunafikiria kuendelea kwenye upande wa uigizaji?
Yeah, why not?
Yeah.
Why not? Kwa sababu unajua usanii, tunashoot music video sawa sana uigizaji. Kama unakuwa kwenye position nzuri, sehemu sahihi, ya unafanya.
Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani?
Yeah, and the good. Okay, sorry.
Sorry, ilikuwa sio ngumu sana kwa sababu script yangu ilikuwa ina vitu. Sijajua kama nita act kwa muda mrefu, lakini naona kuna baadhi ya vitu sio rahisi hivyo. Lakini kwa upande wangu kila scene ambayo nilikuwa napewa nilikuwa najaribu nifanye zaidi. Sikuona ugumu sana, lakini siku nitapofanya labda role ndefu sana, nadhani nitakuwa na majibu zaidi.
Is it because hata wasanii wa kwenye upande wa music video mkiwa mna shoot pia there is acting ambayo inaendelea though we don't hear the conversation. Is it because of your experience uliopata ndo maana?
Yeah, ndo maana nikasema wasanii sisi mara nyingi kama tunaigiza pia kwenye video zetu na kila kitu. Ndio maana labda kwangu haikuwa ngumu sana. Labda pale nitapopata sisi nini ndefu. Lakini I don't think it's very hard for me though.
Oh yeah.
Yeah.
So Priscy, how hard was it to convince Jux on it?
It wasn't very hard. I think he was excited to do it as well.
Oh, yeah.
And I think it was his own form of supporting my mom, because my mom is also very supportive of us. So I think he really wanted to do it. And also, we'll be coming to have a premiere and in Tanzania as well.
Yeah.
Oh, when?
We're bringing Tanzania. We're still, it has to be sometime in May, or because Zuchu is in the movie as well.
Yes.
So we're coming to the premiere. It's going to be a big one. So Very, very open-minded.
Okay.
We trust each other a lot. So most times when I say, oh, okay, baby, I want to do this, he supports me. We don't challenge each other on like, oh, don't do this. Because he was a very challenging person. I feel like it would be very hard for me to do everything I want. But he's very free, he's very open. And I just put God first, do what I have to do, make that money at the end of the day.
Okay. Priscy, did you ever expect to marry a man from outside your country?
No. No. I never, it came as a shock, when I first met him, and I knew because it was like love at first sight for us. So I was like, wow, I'm going to Tanzania. Wow.
Okay. But
Yeah, but I never thought about it years to come.
You've seen Jux. I know we've heard the love story, but I would like to hear your side.
Okay, I think it's the way he carries himself, the way he dresses, and yeah, the way he dresses, the way he carries himself, and yeah, and he's a very, very respectful man. He's very respectful. So I love men that respect women. Yes. Yeah.
What kind of husband is Jux?
He's an amazing husband. Very amazing. Very, very chilled. Very. We hardly fight. We hardly have disagreements. He's very understanding. Very. It's amazing. I'll give him 10 over 10. To be honest.
10 over 10.
10 over 10.
Ooh.
Yes, 10 over 10. I'll give him 10. We're not. It's not perfect.
Mama Rakim anasema anamkubali sana mume wake, the way ambavyo anajiheshimu, the way anavaa, the way anajicarry himself, so ni 10 over 10, anampa 10 ya 10. Lakini pia Mama Rakim ameweka bayana kwamba yeye hakutarajia kwamba angekuja kuolewa na mtu ambaye ni nje ya Nigeria, lakini ilitokea vya kutokea and anaita love at first sight. Love at first sight, yani ile mmekutana tu na mtu alafu yeah, uka fall in love, yeah, that's it. Lakini pia anasema anamsupport sana mume wake emotionally, lakini pia hata kwenye kazi na vitu kama hivyo, like ana mirror energy ambayo anaipata kutoka kwa mume wake, kwa sababu mume wake pia naye huwa anamsupport. So kwa kuwa anamsupport, na yeye pia huwa anamsupport vile vile kwenye kazi zake na mambo mengine. Lakini pia Mama Rakim anasema anamshukuru sana Mungu kwa kuwa haelewi Kiswahili, kwa yale ambayo yanaendelea mitandaoni, pengine ingekuwa inamuumiza sana, kwa sababu most of the time ni negative about watu wanaongea masuala ambayo ni hasi kuhusu yeye. So Mama Rakim anasema anamshukuru Mungu vile haelewi Kiswahili, kwa hiyo hata wanavyoongea yeye anakuwa anaona mauzauza tu, haelewi chochote. So you guys keep on talking negative, but she doesn't understand what you guys talking about.
And how about the social media comments, Tanzanian people?
The good thing is I like that I don't understand what they're saying.
Oh, okay.
So that's a good one for me, because I tell my husband, I'm like, thank God I don't understand what you're saying, because I know some.
But there is translation.
I don't want to translate because I know it's negative. Like, let me just respect myself and not see what you're saying, which is a good thing, you know?
All right.
Oh, yeah.
Yeah.
And on top of that, Jux says it's easy speaking with Mama Rakim in English language 24/7, but it's hard sometimes, especially when he has a certain idea that he wants to explain to Mama Rakim, but he can't figure out perfect words to use to land a message perfectly.
To be honest, it is sometimes. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine unaweza ukataka kuvideliver unavyotaka wewe. You want to, ikawa shida pia. Unajua, kutokana na matamshi yalivyo, kutokana na nini, sio lugha yetu, unajua Kiingereza, to be honest.
Exactly. Yeah.
So inatokea, lakini sio mara kwa mara. Na mara nyingi mnavyozidi kukaa kwa muda mrefu zaidi, mnazoea sana.
Oh, yeah. Mm.
Yeah, unazoea.
Yeah.
Yaani kama mimi nimesha, yani sasa hivi nimeshafika hatua, yani ni kawaida naona kabisa. Yani kama ninavyoongea na nyinyi hivi.
Yeah.
Oh,
Yeah.
Yani sifikirii ninachotaka kusema nakisema tu.
yeah.
And speaking about the date December 2025 show in Nigeria, as a headliner, Juma Jux says it was so intense and pressurizing at first, to the point one of the technicians passed out amid rehearsal.
Ile mimi ilinichukua kama siku 4, lakini mara ya kwanza wakati wamenibook wale kwenye show, niliwaambia nataka nifanye kitu cha utofauti.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Wakaniambia ni kama kitu gani?
Mm.
Nikamwambia nyinyi mna kitu gani ambacho mnahisi labda kwa miundombinu ilivyo?
Mm.
Wakanipa options nyingi.
Mm.
Mimi ndo nikachagua ile.
Okay.
Wakasema basi kama unataka hii na kuna vitu vingine tutaitumia kwenye hii, kwa sababu wale watu walikuja kufanya vile sio wa Nigeria, wametoka kwenye nchi nyingine, wameletwa kwa sababu ya vile tu.
Okay.
Yeah, special for that.
Mm.
Wow.
Wameletwa vile vifaa, kila kitu pale.
Mm.
Kwa hiyo basi sasa nikasema kama nipata nafasi ya mtu kakubook show kubwa kama ile, bado anataka kuinvest hata kama ni, nadhani this is the chance that I can show and I mean run away from my fears na nifanye kitu ambacho
Mm.
That is right.
kilikuwa kitu kikubwa sana kwanza.
Mm-hmm.
Alafu kingine nilikuwa kweli na hofu kwa sababu nje tu ya kufanya show kubwa, unafanya show kubwa Nigeria for December.
Mm-hmm.
Every big fish in Africa yuko pale.
Mm. Mm.
All the places are packed, ndio.
Mm.
Kila mtu, watu wa Nigeria wote wanarudi nyumbani, hela zao wanakuja kutafuta, wanakuja kununua magari.
Mm.
So at the end of the day kwamba nchi unaoenda kuna watu wakubwa, amna unaweza kuwadanganya, they know everything, wasanii wa wote wako pale. Mimi nimepewa tarehe ya hiyo siku moja. Kwa sababu hata show yangu ilikuwa na mimi, Ghana, Busta.
Mm.
Ndio siku headliners.
Mm.
Alafu wasanii wengine ndio wanakuwa chini. Hadi wamekupa wewe tarehe na mesha promoters wale wamekuamini kwamba sasa wewe tuangushe. Kwa hiyo hiyo uzito huo wote, kwa nikasema okay, no problem, mimi naweza nikafanya hii kwa sababu ni show yangu. Nikamwambia basi nipeni uhuru wa kusuggest vitu unavyovitaka na kuwa kuna nini.
Interesting.
Kitu cha kwanza nikasema okay, this is not only for me now. Ili ni jambo la kitaifa.
Mm.
Kabisa.
Yo, lion.
Mm-hmm.
Na nini nikamuelekeza, akasema da bwana, kwa hicho kitu ni kitu kweli, ni kitu chetu, I mean chetu sote. Nikamwambia basi poa, so kula. Kweli kama kawaida, as always anafanya, amekuja kunisupport.
Mm.
Yeah.
Nikaona nani ni mwingine, Jive alikuwa anafanya vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nikaongeza silaha zangu pale ninazojua, nikaangalia watu wengine pia nikawashika kuwa na nafasi. Nigeria pia nilikuwa na washikaji zangu akina Fino, nani, watu wengi.
Okay.
So off ikawa inazidi kupungua na kuamini, na naona promo inavyoenda, everybody's talking about it na nini na nini.
Kupungua.
Basi changamoto nyingine nadhani baada ya hapo ilivyofika kwenye sehemu ya ile kupanda ile juu.
Kupanda, yeah.
Pale kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza nimefika bado kabla sijapanda kuna wale watu wa kujaribu.
Mm.
Sasa nadhani kuna dada mmoja pale pale nilipokuwa nimefungwa mimi. Akati ameenda juu sana kwa sababu ya jua, nadhani ni mzungu, alizimia kule juu.
Hapo.
Oh!
Wakati mimi bado sijapanda though.
Mm-hmm.
Mimi niko chini kwenye gari, nikamwona kama kalala hivi. Sasa nikajiuliza tatizo nini, kwa nini, au ndo style yake, sielewi.
Baadaye naona ambulance inakuja, watu wanakimbia, akaniambia bwana, kwa sababu ya jua ilienda juu sana, lakini ni professional kabisa, atakuwa tu
Oh my God.
Ilikuwa wakati wa rehearsal.
Okay.
wakati ya rehearsal, afu ikashuka. Wakamtoa pale, wakaomba few minutes. Kwa hiyo Juma, ilikuwa ni bahati.
Hofu kidogo kaona mambo ya kuzimia tena.
Ni kiukweli nikaona da, sasa kama yule professional pale juu, mimi ndo naenda hivi. Lakini anyway, nikasema bwana, this is the only chance I have now.
Yeah.
Kama nataka kufanya nafanya, na siamini kama kuna mtu yote kafanya hichi kitu ili kutokana na tatizo.
Yeah.
Okay.
That is true.
Nikaomba Mwenyezi Mungu, ambia God, I leave this on you, but this is one of my opportunities. Kaenda nikapanda mara kwanza, mara pili, baada ya hapo everything ilikuwa smooth, kila kitu kaenda sawa, show ilikuwa vizuri.